Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba, ni wewe, tunakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba, ni wewe, tunakuinua, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, ni wewe, tunakuinua, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, ni wewe, tunakuinua, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, ni wewe, tunakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Wanijua maisha yangu, wanijua kuomba kwangu, wanijua vema Bwana, niko mbele.
Katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante. Ni wakati umefika ambao tunaenda kulisikiza neno lako mchana wa leo. Baba, tunapoenda kulisoma, Mfalme utupatie kuelewa kwa neno lako, tukaweze kulielewa na kuwa watendaji, na kila mmoja akaweze kubarikiwa. Na mahali ambapo neno hili litakapofika, Bwana, ukabariki wengi na wakaweze kujua na kutambua na kuishi kulingana na neno lako. Ibilisi akapate kushindwa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Tunaweza keti. Tunajifunza Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles chapter 17, mstari wake ni wa kwanza. Mambo ya Nyakati ya Kwanza, sura ni 17 kuanzia 1. Chapter 17 verse 1 inasema, ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathani, "Angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapasia." Naye Nathani akamwambia Daudi, "Haya, fanya yote yaliyo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe." Bwana asifiwe. Hapa tumeona watu wawili. Tumeona Daudi ambaye ni mfalme, ambaye alikuwa kwake na akaweza kumuongelesha nabii anaitwa Nathan, kumaanisha Daudi hakuwa mbali na watumishi wa Mungu, na ingawa alikuwa mfalme. Unajua kuna wafalme wengine ambao ni wa dunia hii wasiompenda Mungu, lakini Daudi tumeambiwa alikuwa ni mfalme wa Israeli, lakini alikuwa karibu na nabii wa Mungu anaitwa nani? Nathan. Bwana, ni wakati mzuri sana unapotaka kufanya kitu na upate mtu anakutia moyo na kwambia fanya, si unafurahi? Bwana asifiwe. When somebody encourages you to do something good that is in your heart, he tells you, brother, sister, forward ever, backwards never. Hapo juu ya hiyo ukuta unatengeneza anaangusha. Hallelujah. Sanballat na Tobias walikuwa wanafunja moyo mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Nehemia. Lakini Nehemia hakufa moyo.
Aliendelea kujenga ukuta. Yaliyo katika moyo wake aliendelea kuyafanya. Amen. Yes, alijenga ukuta. Na sasa walikuwa na ushindi mkubwa hata wakati walikuwa wanajenga. Walikuwa wanashika silaha mkono mmoja na wakikunywa maji na mkono mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna wengine alienda akasahau, akavunjika moyo. Lakini mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu hawavunjikange moyo. Bwana asifiwe. Hao walisimama imara mpaka dakika ya mwisho waone ushindi. So Nathan alimtia moyo nani? Daudi, akamwambia fanya yote yaliyo katika moyo wako. Hebu nisome mstari wa 3 inasema, ikawa usiku huo huo neno la Mungu likamjia Nathan kusema, nenda akamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, wewe hutanijengea nyumba ya kukaa, kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo. Unajua mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu. Sasa wakati Daudi anataka kumjengea Mungu nyumba ya maombi, kabla Mungu hajamnenea Nathan, Nathan alimtia moyo akamwambia fanya yote yaliyo katika moyo wako. Lakini wakati sasa Mungu alimtembelea Nathan, akamtuma akaenda akamwambia, enda mwambie mtumishi wangu nani? Daudi, ya kwamba yeye hatanijengea nyumba, kwa sababu hata mimi sikukaa katika nyumba. Kumbuka niliwatoa wapi? Misri. Sikuwa nakaa katika nyumba ambayo imejengwa, nilikuwa nakaa katika hema. Amen. Haleluya. Kwa sababu Daudi alisema namna gani? Ya kwamba mimi nakaa katika nyumba ya mierezi, lakini hekalu, lakini nyumba ya Bwana asifiwe. Lakini sanduku la agano la Bwana linakaa katika mapasia. Pasia mnajua ni nini? Ni tent. Ile hema ilikuwa ya kukutania, zile tents. Tuko pamoja? Sasa Mungu akamwambia Daudi ya kwamba hata alipowatoa kule Misri, bado sanduku la agano lilikuwa linakaa kwa wapi? Kwenye nini? Kwenye hema, hizo mapasia. Haleluya. Kwa hivyo wakati Mungu tena alimnenea Nathan, nenda mwambie mtumishi wangu Daudi. Tena hakuogopa, alienda akamwambia nani? Daudi. Inamaanisha nini? Mungu akikutuma mahali, amekutuma, sema kila amekutuma. Amen. Usiogope mwanadamu. Usiogope kwa sababu huyu ni mfalme hivi atafikiria hivi. Hapana. Mungu akikutuma, fanya vile Mungu amekutuma. Amen. Kwa mfano tuseme hapa saa hii Mungu katika Agano Jipya amepea kila mtu gift yake, zawadi ya nini inaitwa nini? Karama yake, karama ya Roho. Mungu anapenda kwa kila mmoja vile Mungu anaona ilivyo vyema. Mwingine amepewa karama ya uponyaji, mwingine amepewa karama ya
Walimu, unabii.
walimu, sema unabii. Kila mmoja sehemu ambaye Mungu amekupatia ifanyie kazi. Amen. Nathan aliifanyia yake kazi wakati yeye unabii alipoenda Mungu akamwambia, alikuja akamwambia mtumishi wa Mungu Daudi, akamwambia Mungu amesema, sio wewe utanijengea, ni kijana yako anaitwa nani? Suleiman. Haleluya. Maana wewe umemwaga damu. Alimkemea akamwambia wewe umemwaga damu, utanijengea hekalu. Bwana asifiwe. Kwa njia nyingine ndani ya Daudi, Daudi alijengwa kutubu. Unajua ukiwa wewe umeitwa ni mtenda dhambi mkubwa, Zaburi 51 vile Daudi anatubu akilia. Anasema tangu utoto wangu katika tumbo la mama yangu. Anasema mambo mengi pale ambao watenda dhambi wengi mimi na wewe tumezaliwa katika dhambi. Amen. Akatubu akimulilia Mungu, akimwambia Mungu nisamee. Kwa hivyo aliyesamehewa mingi anapenda sana. Bwana asifiwe. Na aliyesamehewa kidogo anapenda. Haleluya. Sasa hapo Daudi aliambiwa wewe utanijengea nyumba kwa sababu umemwaga damu sana. Lakini mtoto wako anaitwa Sulemani atanijengea nyumba. Na Daudi alikuja akamjengea Mungu nyumba. Yes, haleluya. Usome mstari wa 5 inasema, mstari wa 6 inasema, katika mahali mote nilimokwenda na Israeli wote, je, nimesema neno lolote la mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyowaagiza kuwalisha watu wangu, nikisema mbona hamukunijengea nyumba ya mwerezi? 7. Basi sasa ndivyo utakavyomwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutua katika zizi la kondoo, Katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Bwana asifiwe. Wapi Mungu alimtoa Daudi? Katika
Kulisha kondoo.
kulisha kondoo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu kuna kitu ameitiwa na Mungu afanye. Daudi alipokuwa analisha kondoo wa baba yake, kumbe pia Mungu alikuwa anamuandaa kuja kulinda taifa lake Israeli. Amen. Kwa miaka 40 aliwaongoza vizuri na akawaelekeza katika njia za Mungu. Hata akamlea Suleimani mtoto wake vizuri ya kwamba akuje kumjengea Mungu nini? Hekalu. Vile Mungu mwenyewe alifanya nini? Alisema. Kwa hivyo alijua kulinda kondoo. Unajua, ndio unaona kwamba watumishi wa Mungu, yule amepewa kipawa ya kuwa mchungaji, yeye anachunga zile kondoo ili adui asije akasivamie zile kondoo. Amen. Si Yesu anasema kwamba alitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo? Bwana asifiwe. Yaani alikubali kufa msalabani kwa sababu sisi ndio kondoo wake. Haleluya. Ambia mwenzako wewe ndio kondoo. Bwana asifiwe. Afadhali tuwe kondoo kuliko kuwa mbuzi. Unajua mbuzi ni wakaidi. Mbuzi ni hatari. Mbuzi kila saa ni me me me, anakimbia juu, anakimbia chini. Bwana asifiwe. Lakini kondoo mahali ameweka kichwa pamoja, hapo ndio wanaenda wote, maana wana upe. Kondoo moja ikivuka barabara, kama ni barabara ya lami, kondoo moja ikikimbia kwa barabara, kondoo zote zinakuja. Sasa itategemea mwenye gari ndiye ajue ni kondoo asimamishe gari yake. Lakini kama gari ilikuwa speed, hizo kondoo zote watakufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kondoo wanatii sauti ya mchungaji. Kwa hivyo mchungaji akikwambia we funga na kuomba, soma neno, fanya hivyo, fuata hiyo sauti, maana ni kwa ajili yako. Amen. Lakini wewe ukisema pastor ataniambia nini? Pastor ataniambia nini? Wewe ndio utapotea, kwa sababu kazi ya pastor ni kukulinda wewe, kukulisha wewe, kukusaidia wewe uishi maisha mazuri, uepukane na hatari ambaye ni mbwa mwitu. Amen. Najua mbwa mwitu kazi yake ni kutafuta kondoo amule. Na najua mbwa mwitu akipata kondoo anararua. Ama namna gani? Atasema unajua hii ni kondoo, wacha niwache. Mbwa mwitu atakula. Mbwa mwitu ni shetani. Kwa hivyo mchungaji akikwambia soma neno, kuwa mtu wa maombi, funga na kuomba, kuwa katika ushirika na wengine, tia wengine moyo ambao wamevunjika moyo. Fanya hivyo. Haleluya. Kwa sababu ndio sauti ya mchungaji. Ukisikia sauti ya mchungaji umesaidia kondoo wenzako. Haleluya. Praise God. Nathan alimtia moyo Daudi, akamwambia fanya yote yaliyo katika moyo wako, kwa sababu aliona ni mambo mazuri. Najua Nathan aliangalia tu kutoka nje akaona, kumjengea Mungu hekalu ni kitu mzuri. Lakini baadaye alipoongeleshwa na Mungu akamwambia enda umwambie sio yeye, ni Sulemani. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alikuwa anaongea na Daudi akamwambia, mimi nilikutoa katika zizi la kondoo. Mungu alikuwa anamuandaa ili akuje kulinda taifa la Israeli. Haleluya. Na kupitia kwa uzao wake Sulemani sasa anakuja kumjengea Mungu nani? Hekalu. Amen. Bwana asifiwe. Ila mnajua Sulemani alijenga nyumba yake kwa miaka mingapi? 14. Alafu hekalu la Mungu akajenga kwa miaka mingapi? 7. Haleluya. Sasa kama hebu angalia nyumba yake alijenga kwa double. Bwana asifiwe. Haleluya. Mlikuwa mnajua hii? Hey, haleluya. Unajua sisi tunapenda kujishughulisha na mambo yetu sana kuliko mambo ya Mungu. Mnajua hivyo? Unajishughulika sana na mambo yako ya dunia hii sana. Hebu angalia, ni muda gani mwingi unaotumia kwa kumwabudu Mungu na ni muda gani unaotumia mwingi wa kufanya mambo yako? Hebu mtu aniambie. Muda gani unatumia sana kwa mambo yako ama kwa mambo ya Mungu?
Mama yangu.
Hebu angalia. Sisi tunaamka saa 12 ama saa 11 kujiandaa kwa sababu ya kwenda kazi. Na hiyo kazi tunaenda ni kwa ajili ya tumbo zetu na mavazi na maisha yetu tuitwe vile vitu tunaitwa. Haleluya. Uitwe mkubwa, uitwe boss, uitwe nini, lazima uandae uamke mapema ujiandae. Lakini ikifika kanisani kazi ya Mungu, mnakuja saa ngapi?
Saa 4.
Mnakuja saa ngapi?
Saa 4.
Kwa nini?
Toka saa 6.
Unafikiri Suleiman kujenga nyumba yake kwa miaka 14 alafu hekalu la Mungu anajenga kwa miaka 7? Si inaonyesha tunajipenda sana kuliko kumpenda Mungu. Haleluya. Si Mungu atusaidie. Mungu afanye nini? Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Haleluya. Yaani mambo ya Mungu tunaona kana kwamba ni ya fulani, wacha wafanye. Fulani si mate walingi ngale kataribo. Anake rubata abana nyumba bange si murata wacha fulani afanye.
Bwana asifiwe. Inaitwa chinsega, si ndio? Haleluya. Sasa labda Sulemani alikuwa anasema wacha watu fulani wataleta nini? Wacha fulani wataleta nini tutajenga. Lakini Mungu ndiye alisema hii nitamjengea nyumba, sio watu fulani, wewe. Amen. Wewe ndio Mungu ameita, amechagua umfanyie ka. Usiseme watu fulani watafanya. Ni wewe nitakana ufanye. Ndio maana Mungu akapenda ametoa uzima bure, yule atakaye hatapata bure. Alafu mmoja akaendelea kusema Bwana ametoa vipawa mbalimbali, yule atakaye hatapata bure vipawa. Amen. Unapokaa katika nyumba ya Mungu, Mungu atakupea gift, atakupea kipawa. Unajua hata wale wamama wanasafisha, wanafagia, wanaosha nyumba ya Mungu, wanaipamba kwa vitambaa na nini. Hiyo ni gift wamepewa na Mungu. Amen. Naye mwana wa Yehoyada alikuwa juu ya Wakerethi na Wapelethi, na wana wa Daudi walikuwa wakuu kumzunguka mfalme. Bwana asifiwe. Wana wa nani? Na wana wa Daudi walikuwa wakuu kumzunguka mfalme. Sasa sikia, ndio tukasema Mungu amepeana vipawa mbalimbali katika kanisa. Mungu amepewa gift mbalimbali kila mmoja. Kuna kitalanta yako Mungu amekupatia. Wewe unapotembea katika njia za Mungu, unaposikiza kile Mungu anasema kupitia kwa watumishi wake, unapolitii neno la Mungu na kuishi maisha matakatifu, Mungu anakutumia wewe, anakupatia kazi katika nyumba yake. Haleluya. Nawe ukiwa mwaminifu, Mungu atakutumia kwa ajili ya ushindi ya watu wengi. Ndio hapo umesikia kwamba hawa ambao nimesema majina yao walikuwa wanafanya kazi zao. Kuna watu wengine na walikuwa wanamzunguka mfalme. Haleluya. Sasa kuna gifts Mungu anapeana katika kanisa. Na hizo gifts za kufanya mwili wa Kristo ukue. Mwili wa Kristo unapokuwa, kanisa linasonga mbele. Kwa mfano, unaweza pewa kipawa cha unabii. Na unabii ni kuona mbele mambo ambayo yanaenda kukuja. Si utakuwa umelionya kanisa? Aya, wewe umepewa kipawa ya uponyaji.